Kwanza tumefika hapa ili angalau kujiridhisha kuhusiana na speed ambayo mpaka sasa ni speed isiyoridhisha. Speed yetu na ya ujenzi wa uwanja huu hairidhishi. Hizi ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazitoa ili kutekeleza miradi mbalimbali itakayokuwa na manufaa kwa Watanzania wote. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mkubwa sana kwa population ya watu, kwa uwekezaji na kila aina, na una viwanja vya aina hii pengine visivyozidi hata vitano. Kwa hiyo maana yake wazo la halmashauri au manispaa ya Kinondoni kuweza kuanza mchakato wa kujenga uwanja huu ambao utakuwa na artificial pitch, maana yake ni akili kubwa sana katika masuala mazima ya uwekezaji. Sasa tumewapatia hawa group 6 ambao ndio walioshinda hapa, na mimi ni watake kutoka kwenye halmashauri zetu zote za mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa wale wote ambao wanatengeneza historia ya kudelay kufanya kazi wakati pesa ipo ya kuwalipa, hawapaswi tena kupewa kazi. Kama mradi huu hawatakwenda kwa haraka kadri walivyosema, maana yake hawapaswi kupewa kazi. Hawa nyinyi tumewapatia kazi mbalimbali hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. We have given you different projects to implement here in Dar es Salaam. But of course our hopes is almost the antonym of what is going on here. We expected that we have good resources, we have good instruments, we have good human personnel, we have everything. But what's going here, of course, is something that demoralized. Tunakuwa demoralized. Hamfanyi kazi vizuri. You are not, I mean, you are not working properly. And we want you now to work day and night to finish as soon as possible before 13th of March.
I phone. Okay, no problem. No problem. Must be finish your mark.
Tunataka angalau kabla ya mwezi March, before 30 of March.
Okay.
Sawa sawa?
So,
Kwa sababu tusipofanya namna hii tutakuwa tunajiharibia wenyewe. Uwanja huu kama ambavyo mstahiki meya amesema, kama ambavyo mkurugenzi amesema, na kama ambavyo msimamizi wa wilaya hii ndugu yetu mkuu wa wilaya amesema, hapa tutaingiza fedha. Na ni vitu vya kawaida tu kuweza kuvijua kama ambavyo nilisema, lazima pia uangalie kwamba fedha zako zitakazorudishwa hapa, huu ni mradi for life. Kwa hiyo engineer, tumekwisha sema kwamba zile variations zote hakikisheni mnaziapprove kama tu mmekwisha ziangalia kwa macho yenu mazuri. Najua mlimfukuza consultant, ninyi wenyewe mnaweza pia vizuri kuangalia logics na vitu ambavyo vinaweza vikawa hapa. Kwa hakikisheni kama vipo mnaviapprove mara moja kwa ajili ya kuanza malipo. Kwa mfano, hizo ducts kwa uwanja mzuri kama huu, ducts, haya mabomba akiwa nje ni uchafu katika uwanja. Lakini zaidi pia hapa bado hapana VIP, ile nini sehemu ya VIP. Lazima pia hapa ili jukwaa kuliangalia namna gani pia tunaweza tukafanya. Lakini pia uvunaji wa maji ambao mmeufanya ni jambo moja zuri sana. Hapa sisi huwa kuna mvua nyingi, baada ya muda tunaanza kulia tena kwamba hatuna maji. Sasa we have no water, lakini wakati tukiangalia hapa water table yetu angalau tunasema iko juu sana, hata ukitaka kuchimba visima au ukitaka kufanya kitu gani, lakini unaweza pia kuvuna maji vizuri kabisa. Na kama unaweza tukavuna maji, maana haya maji ni mengi sana ambayo yanaweza kutumika katika shughuli nyingi. Kwa hiyo tunahitaji zile shughuli zote za kiinjinia ziweze kusimamiwa vizuri, lakini hawa jamaa tuwaeleze kabisa kwamba kama this will be the ongoing style, I will make sure I communicate with His Excellency Ambassador of China to make sure kwamba yeye na sisi tutakaa na kuangalia kwamba hawa watatakiwa tena kupewa kazi. Tumewapatia kazi Kinondoni, tumewapatia kazi Temeke, tumewapatia kazi Ilala. Lakini sehemu zote hizo hakuna kazi ambayo imekushafanyika vizuri. Na tukisha waharasi hapa wanakimbilia ubalozini kwamba sisi Tanzania tuna waharasi. I will be ready to harass you if this project not be finished as soon as possible. Umenielewa mpaka hapo? Report to your boss.
I will ask boss.
Report to your boss. Soon after my visitation here, then call him back. Kwamba Mr. RC was here. Sawa sawa?
So,
And tell him with a strong tone.
yeah, sure.
Na kwa mradi huu tumeambiwa kwa mwaka mapato yatakuwa si chini ya shilingi milioni 400. Na kwa pale ya stendi ya Mwenge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, manispaa yetu imeshakusanya zaidi ya shilingi milioni 800. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa miradi hii miwili tu ni shilingi bilioni 1 na kitu zitakuwa zinakusanywa kila mwaka. Kwa hiyo ni miradi mizuri ambayo inaenda kutengeneza ajira na kutengeneza mapato kwa halmashauri yetu. Shida ambayo tuko nayo ni kwa mkandarasi. Kama ambavyo tumeona kazi hii ilikuwa ikamilike mwezi wa 12 2023, lakini mpaka leo mwezi wa pili kazi hii haijakamilika. Si kwamba manispaa haina hela, hapana. Manispaa imeendelea kulipa kila wakati.
Kadiri certificate za malipo zinavyoandaliwa, na ya mwisho ni ya juzi ambapo shilingi milioni 400 imeweza kulipwa. Sasa nadhani huyu mkandarasi tuna haja kweli ya kuangalia utendaji wake wa kazi, na sisi kama wilaya tutasema mkandarasi wa namna hii hapana kwenye wilaya yetu. Na tuombe pia, maana yake inaweza kuwa na miradi hapa na miradi kwenye wilaya nyingine, muangalie kama mkoa, ili wakandarasi hao wanaorudisha nyuma jitihada za serikali, jitihada za halmashauri waweze kuondoka katika wilaya yetu ya Kinondoni.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya mkurugenzi naomba kutoa taarifa kwa ufupi ya ujenzi wa mradi wa uwanja wa mpira wa Mwenge. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi huu ulianza mwaka 2020 mwezi Februari, awamu ya kwanza, na baadaye awamu hiyo ya kwanza ilikamilika mwaka 2021 mwezi wa 6. Na awamu hiyo ilijumuisha ujenzi wa majengo ambayo yana wingi mbili zenye maduka 70, hosteli za wachezaji vyumba 8, gym, majukwaa maalum ya VIP na majukwaa ya mashabiki. Na ulisanifiwa na kusimamiwa kwa awamu ya kwanza na consultant anaitwa CPC. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awamu ya pili inatekelezwa na mkandarasi ambayo awamu hii sasa mkandarasi anaitwa Group 6 International na alianza kazi zake tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2022, na awamu ya kwanza muda wa kwanza wa utekelezaji ulikuwa ni miezi 6 ambao ungeishia tarehe 15 Julai mwaka 2023, lakini hatukuweza kukamilisha kwa sababu mbalimbali, na muda wa nyongeza wa mwisho uliotolewa sasa ni tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024. Ujenzi huo unajumuisha pichi, eneo la kuchezea ambalo mwisho litakamilishwa kwa nyasi za bandia, ujenzi wa majukwaa ya watazamaji, ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua na uwekaji wa mifumo ya umeme. Jumla ya gharama ya mradi huu kwa mujibu wa huu mkataba ambao tunaendelea nao ni shilingi bilioni 4.06, na mpaka sasa tumeshalipa shilingi bilioni 2.8 sawa na asilimia 70 ya pesa zilizotengwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla wake mpaka sasa ukichukua awamu ya kwanza utekelezaji na hii awamu ya pili, mradi huu unatarajiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 7.2, ikiwa na maana bilioni 3.09 ni za ile awamu ya kwanza na awamu hii ni bilioni 4.06. Na hatua za utekelezaji wa kazi mpaka tulipo sasa kwa jumla yake ni asilimia 80 kwa mkataba huu, lakini kwa kazi nzima kwa maana pamoja na majengo ni asilimia 90. Na hizo kazi kubwa nilizozisema za ujenzi wa eneo la kuchezea, majukwaa ya watazamaji na mifereji imeshafanyika kwa asilimia 80 mpaka sasa. Kwa moja moja, matabaka ya chini ya udongo ni asilimia 100, ECRR sasa hivi kwa asilimia 60, na tabaka la nyasi za bandia utekelezaji unaonekana ni asilimia 0, lakini manunuzi yake na vitu vingine vyote vilishanunuliwa, tulishavikagua na zipo site. Kwa hiyo ili itakapokuwa limekamilika, kazi itakuja kukamilika, itaonekana inakwenda asilimia 100 kwa haraka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa na changamoto mbalimbali wakati wa utekelezaji kwa awamu zote mbili, na hizo changamoto ziko kwenye mafungu mawili, kama nyingine ni za kiufundi, lakini nyingine ni za kiutendaji. Hizo za kiufundi ni usanifu ambao ulikuwa haukidhi mahitaji halisi na jinsi kazi ambazo zingepaswa kufanyika. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni ya utekelezaji. Mkandarasi amekuwa anachelewesha kazi, hafuati mpango kazi kama inavyopaswa, na hili tumelimitigate kwa kuongeza sasa supervision. Timu iko hapa muda wote, tunaendelea kusimamia, na kama unavyoona sasa kazi zinaendelea kufanyika.